Samia kuwatuma mabwana zako waje kututisha, tuwaogopi. Tarehe 29 tunakiwasha maandamano kwa kwenda mbele. Uwezi ukaje kumpiga raia ambaye hajashika bunduki, hajafanya kitu chochote, hajaja kuteka nani taifa. Nasema tena, tarehe 29 mwezi ujao wa 10 tuko barabarani. Muliloleta mapumba kwa Kikwete na yenyewe msenge baridi kujeni hapa. Samia upo? Unatuma mabwana zako waje kututisha, tutishiki. Yaani ndio kama vile unamwagia mafuta ya taa kwenye moto. Aliyechukua akaunti yangu nilishamposti. Anayejua information zake, aliye na information zake zozote, naomba uje DM, kuna 500,000. Kuna 500,000 atakayejua information zake, nyumba, sehemu anapokaa, anapoenda kutembelea. Kuna 500,000 ya vocha. Mwizi wa akaunti yangu nimeshamposti. Huyo aliniuzia akaunti 600,000. Aliuza akaunti 600,000. Halafu tena kaja kuichukua akaunti karudisha kwake. Amesema hawezi kurudisha akaunti. We jambazi wa akaunti, na kama unajua una akaunti yako yote iliyopotea mtandaoni, mshikeni mashati. Usije ukanunua akaunti kwa mtu yoyote jamani. Msipoteze pesa zenu kununua akaunti kwa watu. Tengenezeni akaunti za kwenu wenyewe, anza moja. Akikufollow mtu wa kwanza atakuja wa pili, wa tatu. Nilinunua ile akaunti ilikuwa ni 50, ina 55, 56 followers K. Ilikuwa inakaribia na elfu, ilikuwa karibia na 200 K, ilikuwa karibia na 200 K followers. Amekuja ameirudisha. Imekuja imeonyesha imetoka kwangu imerudi kwake, jina limekuja kwake. Tumemwambia rudisha account, amekataa. Kwa hiyo naomba yoyote anayejua maeneo anayopenda kutembelea na nyumba na sehemu gani anakokaa aje DM, siri zake, mambo yake hazitatoka kwa mtu yoyote, information zake, kuna laki yake 5. Asanteni, na kazi naye.